7.5 Kili FM.
Karibu sana katika Simulizi Extra, simulizi ya Grayson, ambapo leo ni mwendelezo na leo ni sehemu ya pili ya simulizi hii. Karibu sana popote pale ulipo. Asante sana kwa kuichagua Kili FM 87.5 kusafiri nayo pamoja, lakini pia shukrani mno kwa kuichagua simulizi kuwa sehemu ya darasa lako tangu imeanza na tangu umeanza kuifuatilia. Najua haupungukiwi na kitu, bali kuna vitu vingi sana ambavyo unajifunza navyo. Kwa hiyo karibu sana uweze kusikiliza, na tuko na Vodacom. Hao ndio wahisani wetu wa nguvu kabisa ambao wanasababisha wananiwezesha mimi kumsikiliza vizuri Grayson, na mimi pia kwa hekima na busara nyingi mno na kuwasilisha simulizi hii katika mfumo wa kusimulia yale yote ambayo tumepiga story na Grayson. Karibu sana. Tumeishia siku ya jana kidogo kwa faida yule ambaye hakusikia chochote, maana jana tu ndo tumeanza simulizi hii. Ni kumuhusu kijana Grayson ambaye ameeleza ni kijana wa Kitanzania na ameishi katika mazingira ya Tanzania, na yeye pia ni Mtanzania na wazazi wake wote wawili. Hapa Grayson alitueleza kifupi tu kuhusiana na maisha ambayo amekuwa akiishi, akiwaona wazazi wake kuwa ni watu wenye migogoro kila siku, akiwa wanapigana, kugombana, migogoro ya hapa na pale. Jana tukaishia sehemu ambayo Grayson akitueleza alipotoka kumwangalia baba yake baada tu ya baba yake kuwa na anaumwa, yupo kwa shangazi yake, yani kwa dada yake na baba yake, na maana kwa shangazi yake. Grayson alirudi mpaka nyumbani na kukemewa sana na mama yake. Kwa nini umeenda kwa shangazi yako na kwa nini umeenda kumwangalia baba yako? Kwa nini asingekuja hapa nyumbani? Lakini wewe ukaenda mpaka kule kumwangalia. Mama alikuwa mkali sana. Grayson anashia na sisi. Kiukweli mama alikuwa mkali sana baada ya mimi kwenda kumwangalia baba. Siku hii mama ameamka akiwa ni mtu mwenye furaha sana, akiwa ni mtu anaongea vizuri sana. Nikaona siku hii ndo siku sahihi kabisa kwa ajili ya kumweleza kile ambacho nimetumwa na baba. Baba anaumwa, na baba amekuwa akinieleza kwamba dawa ambayo yeye alikuwa akiitumia pindi alipokuwa akiumwa, mama ndo alikuwa anampa dawa. Na sasa hivi anaona shida kumweleza mama ampe dawa kwa sababu baada ya baba kuwa na mwanamke mwingine, yani mama yetu mdogo, ndipo ambapo migogoro ilipoanzia. Sasa leo naanza kumweleza mama anipe dawa. Grayson anasema, mama, naomba dawa, baba anaumwa. Sikuwa na mengi ya kueleza juu ya dawa gani, kwa sababu alisema tu nikimwambia mama hivyo mama anaelewa. Basi siku hii mama alinipa dawa, lakini kwa maneno mengi sana kwamba huenda labda baba yako akabadilika. Lakini mwanangu, kila siku nakwambia, umeona baba yako alivyokuwa ni mtu wa ajabu. Sasa anaumwa, anaenda kuuguzwa kwa dada yake. Hapa tumemfukuza, mpelekee dawa, lakini akibadilika labda tutakuwa pamoja. Na kuhusu ile shughuli ambayo Grayson aliuliza mamake kama mkali, akamwambia unataka dawa au unataka kujua shughuli gani ambayo mimi naifanya, ambayo mara nyingi baba alionekana akimkemea mama, na ndipo baba alipokuwa mkali sana. Nilianza safari ya kuelekea kumpelekea baba dawa. Kuna umbali kidogo kutoka nyumbani mpaka kule kwa shangazi, pana umbali sana, ni kijiji hadi kijiji, umbali hadi umbali, mpaka alipo baba yangu kwa ajili ya kumpelekea dawa. Dhahiri kabisa upendo kwa babangu ninao, sina chuki kiasi hicho kama vile mama alivyokuwa akieleza kwamba yote baba alikuwa akimtendea sisi tupandikizwe chukio, la hasha. Bado baba alikuwa na thamani kama baba kwangu, ingawa tu nilikuwa nachukulia hatua kwa muona baba mbona hatimizi majukumu yake kama kutuhudumia sisi. Tupate break, tunakuja kuendelea na simulizi ya Grayson. Asante sana wahisani wetu, tuko na Vodacom Tanzania. Shukrani pia ambao wanatupa nafasi kubwa ya sisi kuendelea kukuletea yale yote, kushare na wewe yale yote ambayo namsibu na anatuelezea Grayson katika Simulizi Extra. Karibu tuendelee. Grayson anazidi kusema nasi. Anasema nimetoka nyumbani kuelekea sasa kule alipo baba, ambapo ni kwa shangazi. Pana umbali sana, pana umbali mno, lakini nilijitahidi kusogea, kutembea, kusogea mpaka nikafika. Na wakati nimeshika ile dawa ambayo nimepewa na mama kwa ajili tu ya kwenda kumpa baba aweze kupona. Lakini pia dawa ile mama alinielekeza nitaichanganya na maji kisha baba atakunywa. Baada ya hapo baba atakuwa Amepata nguvu. Imani yangu ya dhati ni kuona baba anakuwa mzima. Imani yangu ni kuona baba anarudi nyumbani katika familia yetu tena, ingawa si rahisi sana kwa sababu baba alikuwa tayari na familia nyingine na watoto pia wengine, yani wadogo zangu. Kwetu mimi ndo mkubwa pekee. Nimefika kwa shangazi. Shangazi akanielekeza baba alipo pale pale nilipomwacha. Mara nyingi alikuwa anapenda kukaa pale sebuleni. Basi tukapata kusema mimi na baba wenyewe wawili tukiwa sebuleni. Mwanangu, karibu sana kwa kuja tena siku nyingine leo. Nafurahi kuona kile nilichokutuma, bila shaka utakuwa umekuja nacho. Kabla ya kuendelea yoyote, baba alikuwa anataka kujua kama ile dawa nimekuja nayo. Nilimwambia ndiyo baba, naam, ninayo. Asante sana mwanangu, kwa sababu sipo vizuri kabisa. Mwanangu naumwa. Baba alikuwa akilalamika hivyo. Nikamwambia baba pole, lakini unaendeleaje mpaka leo? Sio mbaya sana, lakini kwa sababu dawa zipo kwa ajili ya kutuponyesha, nikipata dawa nitakuwa na uhakika zaidi wa afya yangu. Basi tulikuwa tunazungumza na baba. Baba alirudia yale yale aliyokuwa akiongea na mimi. Mwanangu Grayson, najua wewe bado ni mdogo sana. Mara nyingi umeona mara nyingi umekuwa ukiona nikisema na mama yako unaona kama namuonea. Mara nyingi umeona nikiwa nazungumza na mama yako unaona kama namgandamiza. Lakini ukija kuwa mkubwa utakuja kuyaona. Grayson mwanangu, asikwambie mtu hata siku moja usije kumchukia mtu. Sawa? Ile familia ya mamako mdogo, wale pia ni wadogo zako, wewe ndo mkubwa. Asikudanganye mtu. Grayson, wewe unakuwa siku zote anayekueleza mama yako, changanya pia na akili yako mwanangu. Hata siku moja, si 100% yote unamsikiliza mamako. Atakupotosha eti. Sawa Grayson, atakupotosha. Mengine changanya na akili yako. Wewe ni mtu mzima. Baba alizungumza yale, akanambia, Grayson mwanangu, nakumbuka mimi nilivyokuwa mdogo nilikuwa kama wewe. Yaani msikivu, nidhamu, pasipokuwa na upendeleo. Kalete kikombe mwanangu. Nilienda kumchukulia kikombe baba chenye maji na kumwekea ile dawa. Basi baba akanywa dawa mara moja, kikombe kikiwa kimejaa maji yote, taratibu akamaliza. Huku tunaendelea kuzungumza. Siku hii sikuwa na haraka tena kwa sababu nilimeaga. Ni siku ambayo nimeaga nyumbani, kwa hivyo sina pressure sana. Niko makini kumsikiliza baba, lakini ndugu mtangazaji, asikwambie mtu, siku hii nijisikia furaha sana kuongea na baba. Baba alisema na mimi mengi. Baba aliongea na mimi mengi sana kuhusu maisha tunakoelekea, vile natakiwa kuwa, mpaka baba alikuwa anacheka sana siku hii. Siku nzuri sana. Kwa hivyo sikuwa na haraka zozote. Wakati tuko pale tunaongea na baba, ghafla baba akaniambia, Grayson mwanangu, najisikia vibaya. Najisikia vibaya mwanangu. Nikamwambia baba, au tuame eneo ambalo tumekaa labda. Hapana, lakini hapana, najisikia vibaya sana mwanangu. Hebu nivute na huu mkono kidogo. Nikamvuta baba kidogo, akakaa vizuri kwenye kiti. Akaniambia hapana Grayson, tumbo mwanangu, tumbo. Tumbo linakata sana. Namwambia baba, wapi? Grayson, hapa chini ya kitovu tumbo linakata. Muda unavyozidi kwenda, baba analalamika tumbo linauma. Akachukua mkono wangu akaniambia hapa hapa hapa, akaniweka chini ya kitovu. Hapo hapo tumbo linakata sana mwanangu. Nikamwambia baba, mbona sasa ghafla wakati nimekukuta tu uko vizuri na dawa nimekupa? Hapana Grayson, tumbo linakata. Hebu. Wakati baba analalamika tumbo linakata, akaniambia Grayson mwanangu, ina maana unanichukia kiasi hicho? Kwa nini baba? Hapana, unanichukia sana. Hii uliloniletea umeamua uje uniwekee sumu Grayson. Unanichukia kiasi hicho mwanangu? Hapana baba.
Mbona baba uko sawa? Mimi nimekuletea dawa. Hii ni dawa. Na maelekezo nimezingatia kwenye maji ya baridi na kikombe maliza baba. Tumbo mwanangu, tumbo mwanangu. Sikudhani kama unanichukia hivi. Kiukweli ndugu mtangazaji, nilishindwa kujua cha kufanya. Nilibidi nimuite shangazi, niite watu wanisaidie. Nilipiga kelele watu wakaja, tumsaidie baba, huku baba akiwa ananiangalia. Wakati shangazi amefika pale, baba alinivuta mkono. Grayson mwanangu, Grayson unaniua, unanipa sumu mimi. Wakati huo macho yangu na macho ya baba yakiwa yamekutana. Lakini shangazi alishindwa kuvumilia. Baba hali yake ilikuwa inazidi kuwa mbaya. Wakaja wakamvuta baba pale. Wakati baba anavutwa, macho yake yote, shingo imegeuka na kuja kwangu tu. Mimi sijui nini nimefanya. Nimekuletea dawa baba. Huku baba amebebwa na kukimbizwa hospitalini. Wakati niko pale, ndugu shangazi zangu wadogo wengine waliobakia pale nyumbani wakawa wananiambia, Grace, Grayson, kwani babako umefanyaje? Umempa nini baba? Nikamwambia shangazi, mimi nimemletea dawa baba, dawa ambayo itamponya babangu. Naona baba tu ameumwa. Grayson, hebu tueleze ukweli. Grayson, baba yako. Grayson, baba yako. Umemuua baba yako, unajua. Ulichompa ni dawa kweli? Jamani, nimempa dawa baba. Ile ni dawa. Nikichanganikiwa kabisa. Lakini wakati niko pale nazidi kuambiwa hali ya baba ni mbaya. Baada ya kutoka pale, jioni ilizidi kuingia na njia za kuelekea nyumbani ni mbaya sana na pana umbali. Niliondoka kurudi nyumbani, huku nilikokuacha si kuzuri. Nilirudi nyumbani taratibu nikiwa naongea mwenyewe njiani. Kwani hapana, ile si dawa. Mama kanipa dawa bwana. Huku narudi nyumbani, huku nasema mwenyewe. Hatimaye nikafika nyumbani. Cha kwanza mama kuniuliza, babako anaendeleaje? Mama, baba sijui anaumwa tena. Yaani baba ameumwa tena. Dawa umempa? Mama, nimempa dawa baba. Ninavyokuambia shangazi anasema labda eti nimempa sumu. Sasa mwanangu kaa pale. Baba yako ametoka hapa akiwa mzima, kaanza kuumwa kwa shangazi zako kule. Usikute amempa sumu kule kwa mke mdogo, waseme ni wewe umempelekea sumu. Wewe umempelekea dawa. Ile ni dawa. Sawa? Sasa usije kasema chochote kile. Maana hakuna hata siku moja mtu anaweza kumuua baba yake. Sija kusikia. Hata mimi nashangaa mama. Mimi nimemtengenezea dawa baba kabisa akanywa. Baada ya muda mfupi taarifa zikaja nyumbani kwamba baba yangu amefariki dunia. Yaani baba hatunaye tena. Taarifa mama alizipokea kwa uchungu, mimi pia nimezipokea kwa uchungu, familia tumezipokea kwa uchungu, lakini ni taarifa ambazo zimeambatana na kashfa nyingi. Yaani mimi Grayson nimemuua baba yangu. Jamii yote inaelewa mimi Grayson nimemuua baba. Mama, ona, ona jamii inavyoniona mimi. Ona, napata uchungu napokutana na maneno barabarani. Mimi nimemuua baba, hata msiba hujamalizika. Najisikiaje mama? Kwani mama, ile dawa ulinielekeza vizuri kweli? Mwanangu Gray, dawa ile nimekuelekeza vizuri kabisa. Lakini usipate tabu. Nilijua tu mashangazi zako kutokana wana chuki na sisi na hii familia lazima wangezungumza haya. Mwanangu, najua sasa hivi wanafanya mipango ukamatwe ufungwe kwa kesi ya mauaji. Sitakubali kushuhudia kwa kitu ambacho hujakifanya mwanangu. Nitakutoa hapa kijijini nikupeleke sehemu Ndugu zangu huko ukakae, ili usikutane na haya mambo, kwa sababu mwanangu, hawa si watu wazuri. Wanaona nahangaika kukusomesha ili usije kawa matunda kwangu, wakufunge kwa kitu ambacho wamekitengeneza wao wenyewe. Halitakubalika. Mama, nitawezaje kuondoka pasipo kumzika baba yangu? Nisikilize mimi. Ndivyo ambavyo anatueleza Grayson katika simulizi hii. Nini kinazidi kuendelea kwa Grayson? Mimi na wewe hatujui. Hebu tusubiri Jumatatu kwenye Simulizi Extra, simulizi ya Grayson. Grayson ameshare na sisi mengi. Asante. Asante mno kwa kuichagua Kili FM kuwa sehemu yako ya maisha yako, lakini kwa kuchagua simulizi kuwa sehemu ya darasa lako. Mimi ni Kijumbe Brand MC Anodi Mosha, nikiwa na MC Masai, lakini pia na RDJ Pana. Shukrani kwa Vodacom, mtandao wenye kasi ya 4G. Bye bye, Jumatatu tena tutaendelea. Asante.